Hello, mambo vipi mwanaspoti mwenzangu? Hii ni Sport Zone, kituo chako pendwa kabisa kinachokutaarifu zile habari za michezo kutokea nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Kupitia hapa Sport Zone unazipata zile habari za kimataifa, pia tetesi za usajili, matokeo mbalimbali ya soka pamoja na ratiba mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni kote. Sasa kama bado haujasubscribe, na kushauri ufanye hivyo kwa kushuka chini ya video hii, upande wako wa kulia utaona hapo maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha ibonyeze alama ya kengele, utakuwa umefanikisha lile jambo la wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuletea hapa kila siku. Sasa taarifa tuliyokuletea leo ni taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii taarifa kwamba chanzo cha Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti lilipokea taarifa hii kimya kimya kwa usiri mkubwa bila watu wengine kuipata. Taarifa inasema ya kwamba wakati Yanga kwenye ile swala lao la usajili ni bandika bandua kutokana na namna wanavyofanya usajili wao kuelekea msimu wa 2022 2023, lakini kwa Simba imekuwa tofauti. Unataka kufahamu kwa upande wa mabingwa watetezi wa Simba mpango wao upoje? Basi iko hivi. Simba ambao wanapambana kusaka kocha mpya kwa ajili ya kuziba pengo la Pablo Franco wanafanya usajili wao kimya kimya na tayari wameshachukua yule striker wa mabao. Hapa tunamzungumzia George Mpole kutokea kule Geita Gold. Tunaambiwa mpaka sasa hivi George Mpole ameshamwaga wino ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa ipoje? Baki na mimi mwanzo hadi mwisho. Pia usiache kuweka comment yako chini nami nitaisoma. Unaambiwa Simba ambao wameshindwa kutetea mataji yao mawili la ligi kuu ambalo pamoja na kubakiza mechi 5, huku vinara wa ligi Yanga wakiwa na mechi 4, wanahitaji pointi 3 tu kutawazwa mabingwa wapya wa lile shirikisho la Azam ambalo wamelishindwa kulitinga fainali kwa Simba. Sasa chanzo cha kuaminika kabisa inakwambia kwamba gazeti la Mwanaspoti imeeleza kwamba Simba wanaendelea na mawindo ya kusaka mastaa wengine watakaowarudisha kwenye ushindani msimu ujao, na tayari Mpole aliyefunga bao lake la 15 msimu huu dhidi ya Dodoma Jiji wameshamnasa, ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ikumbuke kwamba mechi ya mwisho Geita Gold ilishinda goli 2-0. Simba tayari wamefanya mazungumzo na mchezaji huyo ambaye pia amekuwa akipigiwa mahesabu na Yanga kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini mwao, na tayari ameshafanya mawasiliano na timu zote mbili. Ikumbuke ya kwamba George Mpole alipokuwa na timu ya Taifa Stars mara baada ya mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria ambao Tanzania ilikubali kichapo cha bao 2-0, mchezaji huyo alibebwa moja kwa moja na kupelekwa moja ya hoteli iliyopo katikati ya mji wa Dar es Salaam ili kufanya naye mazungumzo, ilisema chanzo chetu. Mchezaji huyo kukaa kwenye hoteli siku 3, malipo yake yakiwa chini ya Simba kwa ajili ya mazungumzo hadi anaondoka uwaye mchezo wa Dodoma Jiji leo jana, huku mazungumzo yakiwa ni 80% mchezaji huyo kumalizana na wekundu wa Msimbazi. Mwanaspoti ilipotaka kujua juu ya mchezaji huyo kutoka kwa uongozi wa Geita Gold, mwenyekiti wa timu hiyo Constantine Morandi aliliambia gazeti la Mwanaspoti ya kwamba kuwa wamefanya mazungumzo na George Mpole na kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja ambao una kipengele cha kuondoka endapo atapata timu nyingine. Vipi Mwanaspoti, vipi mwana Simba, upo tayari kumwona George Mpole ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi au nadhani sio chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi huu au? Basi usiache kusubscribe, pia kushare na kuacha ujumbe wako hapo chini.